Sikia kamanda. Mimi bana kwa ujumla nasemaje? Yaani madereva Mimi naitwa Zefania Lomboi, Mr.
Tambulishe jina lako nani?
Mangati au Mbarbai.
Sawa sawa.
Nasemaje? Yaani madereva wa magari waendelee kwenda polepole, wasipeleke abiria resi.
Sawa sawa.
Tuangalie site na wapeleke polepole kwa sababu haya maisha hatuwezi kujua kwamba ni siku gani unaondoka na siku gani unaenda. Tunapenda tuende kwa usalama, tufike salama.
Haya, tumpigie makofi na huyu naye. Huyu anasema kwamba tuhakikishe tunatoa elimu kwa madereva wa mabasi. Sawa, kwamba wao wanapunguza mwendo, kwa madereva wote wapate elimu ya kupunguza mwendo wanapotumia magari yao kwenda na mwendo ambao unastahili kulingana na mazingira yaliyopo. Mfano mzuri, unapokuwa hapo maeneo ya makazi ya watu, serikali imeandaa vibao vyenye kuonyesha spidi fulani kulingana na mazingira yaliyopo. Unaambiwa utembee na spidi ngapi? 50. Kwa hiyo dereva yote yule ambaye hatofuata masharti au kanuni za usalama barabarani na sheria ya usalama barabarani, tutamchukulia hatua dereva huyo kuhakikisha kwamba ameshindwa kufuata sheria za usalama barabarani na kanuni zake. Hivyo jeshi la polisi wamchukulia hatua, na pia tunaendelea kutoa elimu kwa madereva kwamba jamani, lazima wapunguze mwendo wanapobeba wananchi, wanapobeba raia kwenye vyombo vyao vya usafiri. Ndio, sawa.
Mimi ninachouliza swali ni hivi. Kweli unakuta sehemu ya kivuko imewekwa, unakuta mtu mwingine hajui hizo alama unazotoa, lakini yeye dereva si anajua hizo alama? Kwa nini asiheshimu mahali hapo kwamba hapa mimi ndo naelewa, huyu saa nyingine haelewi, anavuka, anamwacha ili avuke. Unakuta ni madereva wachache wanaofuata ile alama kwamba huyu hapa ni sehemu yake, ngoja avuke. Lakini kuna madereva wengine hawajui hilo, wanatembea tu kama wanavyotembea. Hata bodaboda, ukiwaangalia mabodaboda wengi kwenye sehemu ya kivuko hawafati sheria, kwa sababu unakuta saa nyingine bodaboda anaona kabisa huyu mtu anavuka, wewe unavuka tu hatua mbili na yeye hapo nyuma yako ameshavuka. Je, kwa mfano akiteleza, si amekugonga? Ndio.
Tumpigie makofi mama yetu naye. Kwamba cha msingi madereva wengi wamekwenda shule, sawa? Mama anasema wanafahamu sheria nyingi za usalama barabarani, hasa sheria ya kivuko cha wenda kwa miguu, sawa? Jamani, jeshi la polisi linaendelea kutoa elimu kila sehemu, na ndio maana mimi DTO wilaya Hanang' nimekuja mpaka maeneo haya, sawa? Kuhakikisha kwamba mnapata nini? Elimu. Kwenye magari huko tumeshawapa elimu ya kutosha. Watu wa pikipiki tumeshawaita, tumeshawapatia elimu ya nini? Ya kutosha. Na ndio wasema hatuwezi kuwaacha wananchi wetu popote alipo mwananchi ambaye ni Mtanzania, ambaye alipo chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye ni rais wetu, lazima tutamfuata popote alipo kuhakikisha kwamba sera ya jeshi la polisi na maono yake kuwafikishia elimu wananchi. Haya, mzee wangu, karibu mzee.
Asante Mheshimiwa Kamanda. Mimi nataka kuuliza swali moja kuhusu ulisema kwamba kama unasafiri lazima kwenye gari ufunge mkanda. Mimi kwa namna moja au nyingine naamini magari mengi hayana mikanda. Kwa mfano ukitoka hapa kwenda Singida wanaopanda hizi haizi hazina mikanda. Hawa sijui kwa utaratibu kama zimeshawekwa au hazijawekwa sielewi, kwa maana hata leo nimepanda sijafunga mkanda, mkanda zenyewe hamna. Kwa hiyo kama nitakuwa hivyo, labda naomba mchukue mikakati ili waweze kufunga mikanda kwa ajili ya kusaidia wananchi. Kwa namna nyingine, swala lingine la kwamba hawa mabodaboda au wenye pikipiki kubeba mishikaki. Labda hawa wanaotembea kwenye barabara naamini kwamba wanapitia kwenye barabara hizi zetu kutoka kati au wanaenda mashambani kule napo njia ni hapo hapo wanapitia kwenye zile vituo. Kwa hiyo watu kama hawakemii wala hawakamati, mimi naamini wataendelea kuwabeba watu, na sisi kama watu wanaenda kwenye vibarua kule wanataka kuwahi kazini. Kwa hiyo wanabeba hata wanne mpaka watano, unaona yule dereva ndio amekaa kwenye tengi pale. Sasa hapo mimi ningeomba kwamba kazi hiyo kama umeamua kufanya kazi na kuepusha hizi ajali, kwa hiyo naomba hata wanaopita wakamatwe, sio kuwafukuza, maana ukiweza kuwafukuza kwa nyumba, kwa hiyo watakuja kuanguka.
Haya, tumpigie makofi mzee wetu tena. La kwanza mzee aliyoongelea kwamba kuhusiana na baadhi ya magari hana nini, tunahimiza kwamba kila abiria akipanda gari afunge nini. Je, kwa magari ambayo hana mkanda nini kifanyike? Jeshi la polisi limeendelea kusimama kikamilifu kuhakikisha kwamba kila gari inayopita barabarani itafanyiwa ukaguzi kuhakikisha kwamba inakuwa nini, siti zake zinakuwa nini, Na ambaye hatotimiza maagizo yao ya kuhakikisha gari yake inakuwa na mikanda, wapo wakaguzi wa magari wanakagua, wakithibitisha hilo kama magari wanapewa siku kadhaa waweze kuweka mikanda kwenye magari yao. Endapo watashindwa kuweka magari yao siti zao mikanda au belti, hizo gari zitazuiliwa kufanya nini? Kufanya kazi. Na pia tutachukua hatua kwa mmiliki na dereva ambaye anaendesha chombo hicho, aidha kumfikisha mahakamani na hatua nyingine zitachukuliwa. Kwa hiyo mzee, tunakushukuru sana kwa swali lako zuri sana. Jeshi la polisi liko macho, walifanyia kazi na swala hilo pia tunazidi kutoa elimu tukiwa mastendi. Ndio maana ukifika stendi sasa tunazidi kutoa elimu kila siku kwenye stendi kuhakikisha kwamba magari yanakuwa salama na pia magari yanakuwa na seat belt kwa ajili ya kulinda raia wa Tanzania. Lakini pia swala la pili yasema hawa hizi bodaboda kupakiza watu zaidi ya watatu, zaidi ya mmoja. Unakuta bodaboda inapakiza mpaka watu wanne watano, sawa? Jamani, nyie nanyi pia ni polisi. Sawa? Ninyi mkawe chanzo cha kukemea mambo hayo. Tumeelewana jamani eh? Ani mtu akwambia bwana wewe panda wanne, mwambie bwana mimi siwezi kupanda kwa sababu elimu niliyopewa na AFANDE Karata nimeipata vizuri. Nikipanda pikipiki tukiwa zaidi ya watu wawili itasababisha nini? Ajali, kwa sababu pikipiki itakosa nini? Balance. Kwa hiyo wewe ukawe balozi wa kukemea hivyo. Sawa? Maana polisi haipo kila sehemu, bali wananchi yuko kila sehemu. Wewe mwananchi ukiamua kukemea swala hilo, nakwambia kwamba swala hilo litafikia hatua litakoma kabisa, kwa sababu mwananchi ukiamua wewe mwenyewe upinge ile swala la kupakiza watu zaidi ya wawili kwenye pikipiki, nakwambia litawezekana endapo ukiwa tayari kuleta mabadiliko kwa umoja wetu. Tunaelewana eh?
Kama raia au wananchi wa kawaida. Kwa hiyo huyu ni jirani yangu kwamba najua anaenda shambani amepakia watu wanne, sawa. Sasa kumwambia mwana jamangu hivi sio halali, atakuona kwamba wewe ni mnafiki na hutaki awe na maendeleo. Kwa hiyo atakuona wewe kwamba wewe ni mbaya wake na mkwamishaji wa maendeleo yake. Atakwambia wewe ni nani kwanza. Kwa hiyo hilo kwa kweli mimi naomba nyinyi mfanye juhudi.
Jamani, ni bora uonekane mnafiki lakini ukemee uovu. Tunaelewana eh? Ni bora uonekane mbaya lakini ukemee uovu.
Kwenye jeshi la polisi. Na nyinyi msio mnawapa leseni. Wengi hapa tunakutana na bodaboda hana, hajasoma, hajaenda hata VETA, lakini anatuendesha tu. Sababu naye tunashindwa. Nasema kama huyu mzee alivyosema kwamba ni upitini, nitakuwa ni upitini. Kuna kijana wangu pale anaendesha bodaboda, anapiga kazi yake, hana leseni. Na wengine wamepewa leseni lakini hawana vyeti vya VETA. Sasa hapo tutalifanyaje kazi hiyo jiru?
Okay. Tumpige makofi mzee wetu. Amesema kwamba kuna vijana wengi wanaendesha bodaboda hawana nini? Na wengine wanaendesha bodaboda wana leseni lakini hawana. Na pia akamtolea mfano mtoto wake. Muona wazalendo kama hawa. Tumeona eh? Jamani, jeshi la polisi linaendelea kutoa elimu kuhakikisha kila mtu ambaye hana leseni, kwa mtu yeyote yule ambaye hana leseni, jeshi la polisi limeandaa mkakati mzuri kuandaa walimu ambao wako wale ambao tendi, walimu ambao wana mafunzo wataandaliwa. Kwa kuna wakati mwingine tunatoa matangazo bwana, kuna short training sawa, kwa madereva mbalimbali. Nadhani mnasikia matangazo yakitangaziwa hayo. Kama kuna kozi fupi imetangazwa kwa ajili ya madereva wapate nini? Wapate mafunzo na kupatiwa leseni. Nadhani jeshi la polisi liko timamu sawa, kuhakikisha wananchi wake wote wanapata elimu kutumia taasisi ambazo zinatoa mafunzo hayo, ili mtu akipata elimu ile aweze kupatiwa nini? Leseni na cheti chake awe niko nacho. Na leo jamani, sio dunia ya kubamba bamba. Leo hii jeshi la polisi haitoe leseni kwa mtu ambaye hakupitia mafunzo, na ndio maana kuna misako mingi inafanyika kuambia madereva wale ambao wanaendesha magari kwamba waonyeshe cheti na waonyeshe leseni yao. Kwa hiyo ni mambo mazuri ambayo yanafanyika kwa jeshi la polisi tunayafanya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa salama na kila mtu yeyote yule ambaye anapatiwa leseni awe ni mtu ambaye amepitia mafunzo ya udereva kwenye chuo ambacho kinafahamika kisheria. Njoo mzee wangu, wewe subiri kidogo eh? Na mama naye jiandaa kwa swali la mwisho.
Na swali huwa linatutatanisha. Kwa mfano huyu mwanafunzi huyu mwenda kwa miguu anaenda shuleni, kagongwa na chombo ambacho hakifahamiki mara moja, kaokotwa tu, labda amekuwa majeraha, amefariki. Haki yake inapatikanaje? Baadaye inakuja kumsema fulani, semekana marehemu hana haki bwana.
Jamani, mzee kasema kwamba mtoto anakwenda shuleni akapata akagongwa, hata mtu mzima akagongwa na nini?
Na chombo cha moto, na kile chombo cha moto kikawa kifanyaje? Akifahamiki. Je, huyu mtoto atapata haki yake vipi? Mtu yeyote atapataje haki yake na amegongwa na chombo ambacho hakifahamiki? Jamani, jeshi la polisi lina kitengo cha upelelezi. Sawa? Hii kitengo cha upelelezi ni kuweza kubaini. Unapomwona mtu yote akitembea barabarani, kuna mashuhuda waliona, kwa sababu mtu akigonga mtu lazima ile pikipiki itadondoka au gari itakosa mwelekeo, sawa? Na pia kutakuwa na nini? Na mashuhuda. Kwa hiyo wananchi, ninyi msiwe chanzo cha kuficha wahalifu. Unakuta mtu amegongwa, wananchi wanamfahamu aliyemgonga mtu fulani. Polisi wakija ile kuhoji, nyinyi mnakuwa mnarudi nyuma kwamba hatumtaji mtoto jirani yetu. Kwa hiyo nyinyi wananchi mkawe chanzo cha kutoa taarifa za wahalifu.
Nina swali la kuuliza. Sijawahi kuona polisi wakija kuhudumia hapa kwenye hili huduma la watu wa namna hiyo. Nimefurahi kuona hivyo. Alafu kuna swali nauliza. Ni nini kilichowapata changamoto mpaka mmekuja kutusimamia sisi ambao wengine hata hatujui? Na maana mmeumia barabarani au ni nini? Sisi tumeteseka barabarani. Boda hili linaendesha, hili linapita huku nyuma. Hili linaendesha, hili linapita hivi. Hawana hata leseni.
Kama anasema kwamba katika maisha yake yote hajawahi kuona polisi akija kwenye kilabu cha pombe na kutoa nini? Elimu. Jamani, jeshi la polisi la leo ni jeshi la kisasa. Jeshi lenye weledi, jeshi lenye ubora. Na ndio maana mimi kama mkuu wa kitengo cha usalama barabarani wilaya ya Hanang' DTO, sawa, nikasema mimi sitoangalia mazingira, nitaangalia kusudi la jeshi la polisi ni lipi. Kusudi la jeshi la polisi ni kufikisha elimu kwa wananchi. Sema elimu hii imfikie kila Mtanzania popote pale alipo, elimu ya usalama barabarani imfikie kila Mtanzania. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikasema kwamba lazima nitende kama mwenye mali, nije kwenu nyinyi kwa watu wa chini. Kwa hiyo tumeona hii swala ni muhimu sana kutembea maeneo kama haya kuhakikisha kwamba ninyi wananchi mnapata elimu hii. Kwa hiyo mama, hicho ni kuambie kwamba hatujakuja kwa ajili ya kufosiwa. Tumekuja kuhakikisha tunasimamia majukumu yetu ambayo tuko nayo ya kikatiba na ya kisheria, kwamba kulinda raia na mali zao. Kufika hapa kuwapa elimu hii ni miongoni mwa ulinzi kwenu nyinyi, kwa sababu elimu hii itakusaidia wewe kutembea barabarani, ambaye hukujua kwamba ni upande upi sahihi kutembea. Leo umejua kwamba nikiwa barabara kubwa au sehemu yote nitembee upande wa nini, wa kulia, ili kuweza kuona chombo cha nini kilicho mbele yangu. Leo hii kupitia elimu hii mtatambua kwamba ukiwa zebra crossing kwenye kivuko cha mwenda kwa miguu nini ufanye kupitia elimu hii. Kwa hiyo tusingefika huku chini kwenye vilabu kama hivi, mnasema hamkuwahi kupata elimu hii. Uongo kweli? Mlisha kupata elimu hii, lakini leo mmepata elimu hii, si imekuwa na manufaa makubwa. Kwa hiyo elimu hii itakupelekea ujiepushe na ajali. Ukijiepusha na ajali wewe itapelekea wewe kulinda maisha yako. Unasikia? Kwa kupitia elimu hii itapelekea wewe kuhakikisha kwamba huwezi kuwa tegemezi. Maana mtu akipata ajali anasababisha majeraha, viungo vingine kuondoka na kuwa mtegemezi na kusababisha umaskini katika familia. Kwa kupitia elimu hii tunasema mama, hatujakuja kwa bahati mbaya, tumekuja kwa sababu ni miongoni mwa majukumu yetu tufike hapa bila kujali mtu ni wa hali gani, bila kujali kwenye mazingira gani, ila lengo ni kuja hapa kuhakikisha kwamba unapata elimu ili iwe mkombozi katika maisha yako na pale unapotumia barabara. Mmenielewa? Umeelewa vizuri? Basi nipigeni makofi basi.
Mabodaboda.
Ndio.
Yaani mabodaboda ule mwendo wao hiyo ndo yani sumu. Kwa hiyo yani hapo mwabane kabisa.
Tumpigie makofi mzee wetu. Jamani, watu wote ambao watakuwa wanavunja sheria na kanuni za usalama barabarani tutawashurutisha kikamilifu kwa mujibu wa sheria na kanuni na kuwafikisha mpaka kwenye vyombo vya maamuzi ambavyo ni mahakama. Ndio.
Vivuko vyote mimi naweza nikahesabu. Lami mwenyewe mimi nimeanzia wapi Geita mpaka hapa. Lakini vivuko vyote tulioweka, yani tunaonaga ni nkase moja hapa Lamai na hapo Msimu wa Gitu. Yani vivuko vyote jeshi la polisi la usalama ni hamna. Mwambie Samia aongeze jeshi la polisi, vijana wapo waliosoma bwana.
Salamu hizi zitamfikia mheshimiwa, sawa eh? Na jeshi la polisi jamani limeajiri kweli kweli, mpaka dakika kozi inaendelea huko. Kwa hiyo mseme sasa vijana wako wa kutosha.